Mguu umepata.
Nataka unizingatie mguu mmoja mkali sana.
Aya. Toka nje.
Yaani mimi nataka umtau ufunge. Nataka kila mtu atakayekuja hapa kwa njia yake ya kishirikina basi adondoke. Sitaki kingine.
Ah, hilo halina shida bwana. Hilo yani ili zindiko niloliweka hapa. Nawaambieni, yani atakayejikanyaga kuingia hapa hatakuwa na raundi. Ili zindiko niloliweka hapa nimelitoa huko Marekani, linaitwa Fatality.
We.
Hii nakwambia kipindi nachukua kozi yangu kule ya uganga, mimi sijasomea hapa Tanzania. Nakwambia hivyo.
Na mimi ndo mambo ninayoyataka. Yaani sitaki kabisa mzaa kwenye nyumba yangu. Maana huu mtaa nataka wanichezee, wananizoea. Yaani mchawi yoyote atakayekuja kusubutu kuja kuingia kwenye nyumba yangu, kimkute kitu yani chali.
Yaani kwa pia kwa jina la mababu zangu, atakaye kuja kujichanganya kuingia hapa hatochukua raundi.
Na mimi ndo mambo ninayoyataka. Sitaki huruma kabisa, maana huruma sio malezi.
Na hivyo ndio kinachotakiwa.
Wananizoea. Mtu unalala vizuri, lakini asubuhi ukiamka unachale mwili mzima. Nimezichoka michale za usiku. Yaani sasa hivi tunakomeshana. Wanapotoa mguu mimi nimekanyaga, wanapokanyaga nimetoa mguu wangu. Bamba tu bampa.
Ah, hilo limeisha bwana, halina shida, halina shida. Mimi sinaga shombovu yani ninavyokuambia.
Na kitu kingine, mwenzako na kabiashara kangu. Lakini mambo hayaendi. Yaani biashara imekuwa ngumu hatari. Unafika asubuhi na mpaka usiku nafunga biashara yangu. Sina chochote ninachokipata. Nataka unisaidie vidawa japokuwa kidogo.
Ah, ujue kwa wanawake kama nyinyi, mimi hizo dawa nazifanyaga usiku. Yaani mimi sio mchoyo kabisa yani. Ila ili dawa ifanye kazi vizuri lazima ifanywe usiku. Tena inafanywa nyumbani kwangu. Kwa sababu hiyo dawa inatakiwa iingizwe ndani kule kwenyewe. Sio, unaelewa? Sasa hivi haitofanya kazi. Hata mababu zangu watanishangaa. Kwa wewe usiku ndo dawa itafanyika. Tena nyumbani kwangu pale Kilingeni.
Yaani mimi siangalii lolote. Ninachojali tu biashara yangu ifanye kazi. Yaani wateja wawe hivi. Mambo yakae moto moto. Lakini hivi unafika na kwamba umekaa kinyonge, umeshika tama kama chakula, yani unapika chakula kinachacha. Nataka mambo yawe moto.
Nipe dawa weka romanze, karumanzira, karumanzira. Mimi nataka kumrejesha, we nipe dawa, dawa karumanzira.
Muone kwanza. Sura imekupauka, limekushuka, limekuporomoka. Chao. Ndo nini sasa umefanya? Kwani mara ngapi wewe mimi nakwambia kwamba hiki chumba si cha kwako? Kuna muda mwingine ndo kama hivi nakuja na marafiki zangu. Ona sasa. Jamaa kashakuona yule. Wewe unamjua perfect vizuri wewe. Yule jamani ana uchu. Yaani achagui. Yeye mfupa twende, nyama twende. Ngozi twende, mafuta twende. Kashakuona.
Ba mzuri, mimi nisamehe. Sijafanya makusudi. Mimi nikumisi ndio maana nikaja bila taarifa. Bahati mbaya, nisamehe.
Bahati mbaya? Wewe unafanya kusudi Chao. Yaani unafanya kusudi. Sasa yule ndo kashakuona.
Alafu watu kama wale wanakuwaga wabaya sana wale. Wenye ndevu za hapa kama beberu. Kasha kuona.
Sasa mimi sinijua humu ndani kwa mpenzi wangu. Au wanaingiaga wanawake wengi.
Mimi sizungumzii wanawake wengi Chau. Alafu hivi unajua sasa hivi umebadilika sana. Yaani umebadilika Chau, sio Chau yule ambaye mimi namjua. Chau Pepo ambaye mimi namjua alikuwa ametulia sana. Lakini sasa hivi una mambo mengi, umeweuka, umetoboka akili. Nahofia hata huo ujauzito huo sio wangu huo.
Mimba ni yako bana.
Sawa. Sasa muda wote mimi naongea, yani mtu hata hujavaa nguo. Wewe unaniweka katika hali gani mimi? Vaa nguo bwana.
La, naona raha, naomba niongezewe muda, na nikosha lako huba.
Mimba yako wewe baraka kwangu mimi? Huu kwangu ni mkosi. Tena ni mkosi mkubwa.
Mama, mimi naona sijakosea, nipo sahihi. Baba mwenye hii mimba yupo. Tena ni mtu mzima mwenye akili zake timamu. Alafu mama, chengine, mimi sio mtoto sasa, nina miaka 20, nishakuwa mtu mzima. Nina uwezo wa kuingia leba na nikazaa vile vile.
Umekuwa mama. Umekuwa. Unaweza kanijibisha vile unavyojisikia wewe. Umekuwa. Sasa nakupa onyo. Utake kumtaja huyu baba wa hili tumbo. Usitake, utamtaja. Utaki, utamtaja.
So fair bana mama, unakera.
Sasa nataka nikwambie kwamba aliyekupa hiyo mimba mwaka huu nitamuonyesha. Yaani dunia nzima itajua mimi ni nani nitakachoenda kufanya.
Niambie ndugu yangu.
Poa poa, mambo vipi?
Fresh, una soda za baridi hapa?
Eh, soda zipo.
Naomba take away. Do. Hello, friji yenu ina nguvu sana sasa. Ni vinywaji vya baridi kweli kweli.
Eh, muhimu bwana. Unajua kazi kazi.
Sasa fanya mpango wa change mwanangu.
Unasema?
Naomba change.
Change ya nini?
Kwani soda 10,000?
Wewe unataka kunichanganya. Tangia asubuhi hapa mimi nachezea chezea hela. Naijua shilingi 10,000 jinsi ilivyo, naijua buku jinsi ilivyo. Unaanza kuniambia bei za 10,000 nini? Wewe umenipa buku?
Mangi. Mangi. Fanya mpango wa change ndugu yangu. Nimekupa shilingi 10,000, nimemwambia nataka soda take away. Sasa soda inakuwaje take away afu inauzwa shilingi 10,000 afu yangu?
Wewe umenipa 1,000, umetaka soda nikakupa soda 1,000. Tumemalizana. Unataka nini?
Mangi, hebu nisikize ndugu yangu. Mimi nina akili zangu timamu.
Ah bwana, acha kunichanganya bwana.
Lakini mimi nimepita maduka mangapi unafikiri? Maduka kibao nimeyapita. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi sina akili timamu kweli? Nimekupa shilingi 10,000, nirudishe change yangu niondoke ndugu yangu. Mimi unavyoniona hapa nina matatizo chungu mzima. Kwa hiyo nisaidie, nipe hiyo change yangu nipate kuondoka.
Eh bwana, huyu mbona kama anataka kuniletea mikosi asubuhi sasa?
Mikosi ya nini? Nimekupa 10,000 baba, nimekupa 10,000, rudisha change yangu.
Una uhakika umenipa 10,000?
Ndio, na uhakika mimi nina akili timamu ndugu yangu. Yaani hivi tu nimechoka tu, mambo ndio hivyo tu. Mambo magumu.
Shika mfuko, shika hela. Nenda sokoni kaletie vitu, tuje kupika chakula cha usiku. Na leo utaingia jikoni. Usije ukanizalilisha mimi kuja kuolewa huko. Sasa zunguka, nenda kwa babashako, nenda kwa mpumbavu mwenzio, kajazaneni ujinga, nenda kachelewe kuletea hivyo vitu.
Alafu kubeba mimi ujauzito hapa nyumbani, wewe ni kama nakuheshimisha? Mm? Kwani kuna mabinti wangapi huko mtaani wamekaa hawana hata watoto, hawana mimba? Utaki kuitwa bibi wewe? Ufurahi labda? Eh?
Fanya haraka huko.
Nafsi inacheza kwa jua kali.
Naletea uchulo hapa. Wewe vipi? Vipi? Anifuate.
Hayahitaji dawa, hayahitaji pawa, yataka mwende sawa. Mapenzi hayahitaji manguvu nguvu, hayahitaji magubugubu, yataka mwende sawa.
Una uhakika umenipa shilingi 10,000?
Ndugu yangu nisikize hebu. Sasa rafiki yangu wewe unanizalilisha rafiki yangu. Hivi nimepita maduka mangapi sasa?
Hivi wewe umetumwa eh?
Mtuma na nani ndugu yangu?
Nakuuliza umetumwa? Mimi tangia asubuhi nauza duka hapa. Hakuna mtu yote alionichanganya zaidi yako wewe. Kwa ajili ya shilingi 1000 unataka kunichanganya?
Nakuchanganya vipi ndugu yangu? Nimekupa shilingi 10,000, nirudishie chenji yangu. Sasa unanikunja ili iweje ndugu yangu eh?
Mimi nafanya hii kazi nailisha familia yangu. Unajua mimi sina akili.
Sasa soda si ndo shilingi 10,000 ndugu yangu, soda shilingi 10,000. Hebu angalia mwenyewe soda shilingi 10,000 rafiki yangu, take away. Eh? Nimekupa shilingi 10,000, nirudishie chenji yangu.
Kwa hiyo una uhakika umenipa shilingi 10,000?
Sasa wewe unajua za watu hapa, naona mwanangu unanizalilisha rafiki yangu. Lakini kama nilikuwa na 11,000 hapa, lakini ngoja niangalie vizuri.
Yaani kichakula ni anaonekana fundi hasa, amekaa akapika kikapikika.
Nashukuru sana.
Nilivyokuwa natoka kuoga, nilisikia unazozana na mwanao kuhusu ujauzito. Utamfanya nini huyo kijana aliyempa ujauzito?
Elewa tu kidogo hapa, kamda kadogo tu kamepita hapa, aka upepo kadogo tu. Kamenikosesha namna gani ya kukupa wewe ukafurahi, lakini isikufanye ukafika katika hali hiyo. Sawa, na kuomba kuvumilia kidogo tu, nitapambana, nitahakikisha nakuletea hicho kiasi.
Kama ungeweza basi ungenipa.
Swala la muda tu.
Ila sikia nikwambie, mimi sitaki kujizungusha sana. Nakupa siku hizi 3, nahitaji hiyo 50,000. La sivyo tutaonana wabaya.
Kwa hiyo una uhakika umenipa shilingi 10,000?
Sasa wewe unajua za watu hapa, naona mwanangu unanizalilisha afya yangu.
Ha? Wewe baba vipi? Siku hizi ushaanza kupagawa ama?
Laiti kama ungejua ninayoyapitia chau, wala usingethubutu kusema hayo maneno. Napitia wakati mgumu sana, kiasi ambacho hata kama nitakuelezea hutoweza kuelewa.
Makubwa. Naona siku hizi ushakuwa chizi wewe.
Yaani baby, wewe acha tu. Kwanza huyo kaka anayejifanya yeye ndo kidume, nitamnyoosha. Yaani ninahakikisha ananyooka. Kwanza ninamsafiria. Naenda Tanga.
Tanga
Naenda Tanga. Yaani nitamnyoosha. Maana yeye anajifanya hodari sana kuharibu watoto wa watu. Sasa nikifika kule sina maelezo. Yaani nataka vipotee kabisa. Yesi mwanaume, nataka vipotee pia. Yaani kuwe kama hapa. Yaani vyote pia, maana yeye mwanaume anaweza. Nikitoka Tanga sasa Sumbawanga,
upande wa baba yake sasa
naenda Ufipani. Yaani kule ndo naenda kumaliza kabisa. Namwambia yani umalize, safisha kama mtu kaingia shamba kalima, alafu kachukua moto kachoma mle. Yaani kuwe kweupe, sitaki ushahidi.
atateseka.
Sikataka. Yaani sitaki ibakie hata moja. Simuui ila nitamtesa.
E bwana eh. Kwa hiyo hii ndo nitakuwa sina mbele wala nyuma. Yaani mtu ananisafiria kabisa. Sisha kwa balai. Mambo tena ya kushenyenta hakuna. Haya.
Baby, unawaza nini bwana?
Eh?
Achana naye huyo.
Nawaza mwanangu.
Wanaume nye.
Ah, kweli.
Yaani hapo umesifiwa una mbio, unapitiliza nyumbani sasa.
Unadhani? Tatizo hatuaminiki. Mtu ukimwambia ukweli anakuona mwongo, ukimwambia uongo anakuambia ndio ukweli.
Kweli? Haya bana. Ila umependeza, Mr. Handsome.
Ha. Mimi. Kwenda kuniambia naonekana na mimi mbele zako.
Wewe unajionaje? Mwili wa mtu, roho ya Mungu.
Ah, sasa kwa sababu umenisifia, ngoja nikupe kidogo sehemu ya utajiri wangu nilokuwa nao. Ya utajiri wangu.
Ha! We. Umejuaje? Yaani wewe ni handsome na vitu vyako unavyotoa. Vitu handsome, handsome.
Si maneno kidogo.
Unajua mkono wangu ulikuwa unawasha leo. Afu hela yenyewe niliandika ndio hii. Kwani nimeandika hela ndogo jamani?
Sisi hatuongeagi sana, yaani sisi maneno kidogo, pesa mingi.
Kwanza umeniokoa hapa, nilikuwa naenda Kikobani. Hii bora naenda kujaza hisa yangu, wiki ijayo tunavunja.
Sasa chukua namba yangu kwanza.
Tutakutana. Bwana, tutaongea basi, ngoja niende.
Ah, hayo wai.
Nimepata pa kupumzika na mimi, pa kupumzika, pa kupumzika na mimi, pa kupumzika. Nimepata pa kujituliza na mimi.
Usijali, kuwa na amani.
Bye.
Bye.
Una sasa yani. Na namba yenyewe kashasahau kuchukua. Sema huyu ana vitu vyangu kabisa. Ah, sema amechangamka. Alafu asichokijua mimi sikaagi na mali kabisa. Yaani mimi nigusa, achia, ila kwao siendi, kwao wataenda yeye. Yaani ile nachiliga afu nafutika.
Anawaza kuchuna miji mama, eti usawa unabana, mala na danda wasichana ubae ni shenyento anachowaza.
Sasa mimi naondoka. Sitaji kuongea maneno mengi sana. Nahitaji hiyo 50,000. Nimemaliza. Sitaki maelezo.
Nalala, nalalamika, mahaba yananitesa. Nalala, nalalamika, mahaba yananitesa.
Eti nimependwa sasa.
Perfect Mix.
Ah, neno tamu wa mapenzi nilisikia tu kwa masikio, wengine wakijisifu wanapendwa, kwangu mimi ilikuwa kilio. Sasa Mwenyezi amenipa na mimi langu chaguo, napewa vya uterezi, mwenye nywele nimelipata chanuo. Hii miraha naona raha, naona nanawiri.
Wewe vipi?
Safi kuhusu nini?
Sasa unakuja mpaka chooni kwani unakuja mpaka chooni?
Sasa cha ajabu hapo ni nini? Au mimi kipi nisichokijua kuhusu wewe?
Sio kitu ambacho hujakijua kuhusu mimi. Chau, unajua kabisa mamako ni mkorofi na umemsikia kabisa anavyosema kwamba mtu yoyote aliyehusika na huo ujauzito atamfanyia kitu kibaya. Wewe unipendi mimi?
Mimi nakupenda, ndio maana nimekufuata huku. Afu unajua siku nyingi sana hatujakutana kimwili. Mimi nimekuja nataka.
Unataka chooni?
Ndio.
Sikiliza Chau, kwani geto silipo? Eh?
Wewe unajua kule geto nicholeshwa.
Kwanza tuongee vizuri. Unajua wewe unakosea. Si unanielewa? Haiwezekani sasa ndio uje kufanya chooni kweli chooni.
Sasa moja tu, kwa shida nini?
Aha. Moja vipi bwana?
Bana.
Bwana Chau bwana.
Ah.
Chau. Ah.
Sasa kwa nini?
Bado tu.
Sema wewe. Sema. Ah, sema wewe. Bado.
Nafsi inacheza kwa jua kali, umbi kwa miguu.